Bana, kama ambavyo tuliendelea kuwapa story wiki ambazo zimepita kuhusiana na tamasha kubwa la Bongo Flava Honors kwamba baada tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, msanii ambaye atashika kijiti ni msanii Juma Nature ambaye ataperform kwenye tamasha hilo, na Ijumaa hii heshima ya mkongwe itaheshimishwa na Juma Nature kama ambavyo nimekuambia, na hii ni kwenye tamasha la Bongo Flava Honors ambalo litafanyika pale Alliance Francaise Upanga, na zitapigwa ngoma zake zote heavy, lakini kikubwa ni kwamba ngoma zake zote hizo ataperform kwa live band.
Vishawishi vimempata mpaka kafanya msara mzabusara, ni mzee ambaye tunaishi naye kwenye nyumba za kupanga mzabusara. Vishawishi vimempata mpaka kafanya msara mzabusara, tena majirani wanahisi huyu bwana mwanga.
Ishae kuiona hiyo. Watu wengi wamekuwa wakihoji kwamba itakuwaje, kwa sababu for the first time alifanya Dully Sykes, lakini baadaye akafanya mkali TID na wote waliimba kwa live band. Sasa watu wengi wamekuwa wakihoji kwamba itakuwaje kwa Juma Nature, ataweza kuperform ngoma zake kwa live band ama itakuwaje? Lakini nikwambie tu kwamba hautaki kukosa, kwa sababu Juma Nature atafanya hivyo, na bila kusahau kwamba mshereheshaji wa show hiyo ama host wa show hiyo atakuwa ni mkali Taita mwenyewe, sugu kabisa. Kwa hiyo hutaki kukosa mzee wangu. Na leo tumefanya mazungumzo ama mahojiano maalum kabisa na aliyekuwa manager wa kwanza kabisa wa msanii Juma Nature ambaye ni Mkubwa Fella. In case you didn't know, unatakiwa kufahamu kwamba Mkubwa Fella ndiye alikuwa manager wa kwanza kabisa wa msanii Juma Nature na ndiyo ambaye alimfanya Juma Nature akashine na kuwa mpaka hivi ambavyo unamuona. So leo tumepiga story na Mkubwa Fella na ametueleza jinsi ambavyo walianza kufanya kazi kwa pamoja, kwa maana yeye pamoja na Juma Nature kipindi hiko kabisa ambapo walikuwa ni TMK Wanaume Family. Mkubwa Fella kwenye Max Refresh.
Nikizungumzia msanii wangu wa awali wa kwanza wa kujifunzia mambo yangu ya kumanage mziki ni Juma Kasim Ali Kiroboto. Yeye ndio msanii wa mwanzo alionishawishi niache kuishi South Africa nije kuishi hapa Tanzania. Kikubwa kwamba aliniambia, kaka, mimi naomba unisimamie. Lakini wakati huo nilikuwa namsimamia mimi mpira. Yule alikuwa anacheza mpira vizuri sana. Sana, yeye alikuwa anacheza na yule Maazi. Lakini baadaye akaniomba kwenye mziki na akanambia P-Funk amemwita anataka kumsaini. Na vile vile akamwambia nina kakaangu anaye ni support, maana ndio nilikuwa ni mimi hapo. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa mimi namsupport kwenye shule yake, mimi nilikuwa namsupport kwenye mambo mengine mengine ya mpira, maana tulikuwa na timu yetu Kurasini kule ilikuwa inaitwa Salveja. Kwa hiyo na yeye alikuwa kiungo mzuri, mchezaji mzuri, tukamweka pale. Mwisho siku tukaenda mziki ukawa vizuri. Lakini before hapo nilikuwa nakumbuka na support GWM. Lakini kuna mtu anaitwa Master Vapor, huyo wa Joint Mob ndio alikuwa kiunganishi mzuri baina mimi Nature na yeye.
Iyo msitu mani foma mwintu maiburu izindaba na msanje wena. Twende sasa jama langu, twende sasa jama langu, twende sasa jama langu, twende sasa jama langu. Si mwingine Kibla Matata, uniona nina dance wananishangaa, na maswali wako bwi wametapakaa, huku kuku kubata utadata, uzuri kapo ugomvi hakuna, ukila demu wa mtu kumepumua, wenyewe wapo kamta wanakatangana, usitafute ugomvi upate kibano, kwani sisi katukuja kwenye mapambano, mambo yote mzano waita katikano, tembeza piki nyingi pasipo mfano.
Lakini baadaye ikawa mimi na Nature ndio tuko karibu zaidi. Master Vapor alikuwa na yeye yupo katika harakati za Joint Mob. Kwa hiyo ikawa vizuri, tunakwenda tunaishi mambo mazuri, Gangwe Mob nao wanafanya kazi zao, na wote nilikuwa nawasaidia. Kuna muda wanataka kwenda kwa Bon Love, lazima niwape nauli, wanakwenda Doto au KR wakija nyumbani kwangu na support hivyo, kwa sababu nikiangalia watoto wa mtaani. Mwisho siku ikawa Nature ndio ameniambia, bwana, mimi nataka ni nani P-Funk kanita nikasaji akanisign, lakini naomba nawe uende twende. Tukaenda mimi pale kwa P-Funk tukapokelewa vizuri, tukaongea changamoto mbili tatu, kwa sababu wote watoto wa mtaani. Tukaongea naye tukamaliza vizuri na tukawa tunafanya kazi. Yaliyotokea mengine Mungu kayapanga, lakini kuna mengine sisi wenyewe tuliyasababisha. Manake mwisho siku mwanzo tulikuwa tunazungumzia sana maslahi, lakini ukiangalia wakati ule muziki maslahi hamna. Lakini ikafika wakati huwezi ukazungumza hamna maslahi, hamna maslahi. Lakini nikizungumza Juma Nature ni msanii mzuri sana.
Sana. Na inshallah atafanya vizuri. Kuna vitu vichache tu, na uzuri nilishamuitaga hata hapa nyumbani, nimemshauri na nikamwambia lolote ukiliona baya wewe njoo mimi nikushauri.
Mugambo wanaruka na kukanyagana, wote wamesimama wanaruka kinyama. Mugambo wanaruka na kukanyagana, hii anacheka. Mugambo wanaruka na kukanyagana, wote wamesimama wanaruka kinyama. Mugambo wanaruka na kukanyagana.
Lakini licha ya kwamba Mkubwa Fella ametupa historia kidogo jinsi ambavyo ametoka mbali na msanii Juma Nature, jinsi ambavyo alianza kufanya kazi kwa pamoja, mambo mengi ambayo amepitia, lakini pia Mkubwa Fella hapa ametuchana sababu ambazo zilipelekea wao wawili, kwa maana yeye pamoja na Juma Nature, kuacha kufanya kazi kwa pamoja. Tatizo lilikuwa nini? Kwa sababu zipo story pia ambazo zinasema kwamba ulitokea ugomvi mkubwa sana kati ya Mkubwa Fella na msanii wake Juma Nature. Je, hizi story ni za kweli ama ni kitu gani ambacho kilitokea pale kati? Mkubwa Fella anatuambia hapa ni kitu gani ambacho kilitokea.
Yaliyotokea mengine Mungu kayapanga, lakini kuna mengine sisi wenyewe tuliyasababisha. Manake mwisho wa siku, mwanzo tulikuwa tunazungumzia sana maslahi, lakini ukiangalia wakati ule muziki maslahi hamna, lakini ikafika wakati huwezi ukazungumza hamna maslahi, hamna maslahi. Mwisho wa siku kila mtu akaonyesha ishara yake ya kuona kwamba yeye kazurumiwa, yeye kafanyweje. Mimi nikaona ngoja nikae pembeni, maana mwisho wa siku lawama itakuja kwa kiongozi tu. Hauwezi na wewe ukiwa kiongozi huwezi kukubali kwamba mimi eti nisipate lawama, uongo.
Ndio zetu, wazee wa kazi ndio zetu, ndio zetu, wanamume ndio zetu.
Kuna dunia, kuna kesho kwa Mungu. Kwa sisi tuking'ang'ania sana dunia tutakuwa tuongee na mtu yoyote, lakini tukiangalia kesho kwa Mungu tutakwenda kusema nini wakati tumenuniana, hatutaki wenzetu wengine wafurahi, umeona. Lakini kuna wengine waliingia kutokana wakati ule mpaka wakatengeneza ugomvi ukawa mkubwa, na mimi ndio maana nikakaa pembeni. Unakuta jitu sijawahi kulisimamia hata siku moja, lakini unaona naye limo eti kwamba mimi sijawahi kumsimamia Inspector Harun hata siku moja, sijawahi kuwasimamia wengine wote wengine. Mfano ule alikuwa nani? Baba Levo nakumbuka, sijawahi kumsimamia. Yaani sijawahi kusimamia watu wengi wengine, lakini waliingia Lichiwani sijawahi kumsimamia. Lakini kaona wengine wote waliingia katika yale matatizo yetu, lakini nilikuwa naona kwamba ile ni akili ya ujana, lakini kuna wengine akili ya fursa. Maana wanamuona Juma ni mkubwa, kwa hiyo hapa huyu akikaa huku itakuwa vizuri, na ndio maana tukasema twendeni na chagua, utawaona hawatoshi, hawafai, niachie mie. Kweli wakaona, lakini ikaja kuonekana kwamba TMK Economy Family ndio alosimama. Mwisho wa siku wewe msanii, lakini mwisho wa siku mimi meneja, lakini mwisho wa siku hayo yote tuyazike. Hapa tunazungumzia tarehe 28.
Kila siku za wiki ni mikiki mikiki, kila siku za wiki ni mikiki mikiki. Jumatatu twende kazini, Jumanne twende kazini, Jumatano twende kazini, Alhamisi twende kazini, Ijumaa twende msikitini.
Mimi mwenyewe tarehe 28 nitakuwepo na wadau, tunaomba tumsupport Juma Nature. Asije mtu paka mtu kafa Juma Nature au nimekufa mimi tatu je, kwa sababu yule alipokufa ndio bora tumsaini huyu, kwa sababu sisi tuko kwenye upande huu. Juma Nature ni msanii mkubwa. Juma Nature alikuwa anastahili aonekane mkubwa, mkubwa zaidi. Lazima tutafute company kubwa yenye kuonyesha, yenye kumsema, yenye na yeye ajue yeye ni msanii tu, lakini kuna vitu vingine wanasimamia mameneja. Sasa sijui meneja yake kama anamsimamia hivyo, kwa sababu kuna vingine unaweza ukafanya msanii, lakini kuna vingine upate mtu atakwambia we, lakini kama huna mtu wa kukwambia we, hata mzazi wako utaona shabiki yako. Kwa hiyo la msingi mimi naomba tarehe 28 tukutane. Na hii si mimi nilipigwa na Mr. Sugu. Maana Sugu wakati fulani anaondoka Uingereza, akana Uingereza si Marekani wakati ule, akanambia, anaita Suge Knight ule. Suge Knight, mimi muziki wako nishaushindwa, wewe pambana nao. Na mimi nikamwambia mimi sishindwi. Mimi sijawahi kuzaliwa kwenye kushindwa. Sijawahi. Mimi nitapigwa mishale, lakini kuna siku nitasimama. Tukutane Alliance Francaise Upanga, tukamsupport Juma Nature, kipenzi cha watu wengi, kipenzi cha Tanzania nzima.